Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, ambapo siku hii leo michezo ilichezwa katika viwanja viwili tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza kabisa ilikuwa ni kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Mechi imemalizika bila kufungana, ambapo JKT Tanzania ilikuwa iko nyumbani, ambapo ilikuwa ikiwaalika Young Africans. Shughuli imefanyika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo uwanja huu unatumiwa na JKT Tanzania ambao ndio uwanja wake wa nyumbani, ambapo wananchi wamelazimishwa sare ya bila kufungana katika mchezo huo ambao umefanyika katika siku ya hii leo, wananchi wakiwa wamesalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara wakiwa na alama 46 baada ya mechi 18 ambazo wamecheza mpaka hivi sasa, ikiwa imesalia masaa machache tu kuelekea kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kinachosubiriwa ni kwamba wananchi wataendelea kusalia kileleni ama shughuli itawapalia, wanaweza wakashuka. Kwa maana Simba Sports Club yuko nafasi ya pili, amecheza michezo 17 mpaka hivi sasa akiwa na alama zake 44, lakini nafasi ya tatu kwa Azam FC michezo 18 ambayo amecheza na alama zake 39. Unaweza kusema kwamba Azam ashajikatia kipande chake kwamba nafasi ya ubingwa basi inaweza kawa ni ngumu sana kwa upande wake, inaweza kawa ni nzito sana kwa upande wake, lakini wanaotazama kwa ukaribu kabisa basi ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao wao wanawania hii nafasi kwa ukaribu kabisa ama kwa uzito sana. Kama Simba atashinda basi anamshusha Young Africans na yeye anakaa kileleni, lakini kama Simba atasare basi Young Africans atasalia kileleni kwa tofauti ya magoli. Lakini pia kama Simba atakandwa ama kama atafungwa na Tanzania Prisons basi shughuli itakuwa ni ngumu sana kwa Simba na atasalia nafasi hiyo hiyo aliyopo, kwa maana nafasi ya pili katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Yes, hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri mpaka hivi sasa. Na kumbuka tu hatua mwisho kabisa ni Ken Gold ambao wamecheza mchezo 18 wana alama zao 9, lakini nafasi ya 15 ni Kagera Sugar ambao wamecheza mchezo 17 wana alama 12. Nafasi ya 14 wako Tanzania Prisons michezo 17 wana alama zao 17. Nafasi ya 13 wako Namungo Football Club michezo 18 wana alama zao 18. Kwa hiyo shughuli ya moto sana katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Lakini nikufahamisha kuhusiana na mchezo mwingine ambao ulichezwa siku hii leo ni kati ya KMC dhidi ya Singida Black Stars. KMC akiwa nyumbani kwake pale KMC Complex ameweza kumnyuka Singida Black Stars magoli 2 kwa mtungi, magoli yote yakifungwa na Oscar Paul. Goli la kwanza likafungwa dakika 35 ya mchezo, goli la pili likafungwa dakika 40 ya mchezo na Oscar Paul. Lakini nikufahamisha kuhusiana na kikosi cha wananchi Young Africans kile ambacho kimeanza katika mchezo siku hii leo. Tukianza golini alikopo Djigui Diarra, mbili alikopo Israel Mwenda, tatu alikopo Shadrack Boka, nne alikopo Dickson Job, tano alikopo Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca, sita alikopo Khalid Aucho, saba alikopo Clement Walidi Mzize, nane alikopo Mudathiri Aya Abbas, tisa alikopo Prince Mpumelelo Dube, 10 alikopo Clatous Chota Chama, 11 alikuwepo Pacome Zouzoua. Hicho ndicho ambacho kikosi cha wananchi Young Africans kile ambacho kimeanza katika mchezo wa siku ya hii leo. Lakini pia tuhuma nyingi sana zikienda kwa Chasambi kwamba wananchi Young Africans walifocus sana na Chasambi na wakaacha kudili na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Na JKT Tanzania amekuwa akimsumbua sana Young Africans hususan anapokuwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuyo, na ndicho ambacho kimeendelea kujiri mpaka hivi sasa. Lakini tuhuma nyingi sana zikienda kwa Ladack Juma Chasambi kwamba walikuwa na dili sana na Chasambi, wanamnanga sana Chasambi, wanamsema sana Chasambi kuhusiana na kuweza kujifunga mwenyewe katika mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Kwa maana Ladack Juma Chasambi mchezaji wa Simba alijifunga katika mchezo wa mwisho ambao Simba alicheza katika uwanja wa Tanzania Kwaraa kule Babati mkoani Manyara, na zikienda tuhuma nyingi sana kwake kwamba ndiye ambaye alikuwa anazungumziwa sana na akaacha kufocus na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, na ndicho ambacho kimepelekea kufungwa katika mchezo wa siku hii leo. Lakini pia ikamuibua meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, ambaye aliandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram akasema, kinachonipa raha leo, mtu na dada yake wote wamefanywa vibaya, na dada wa mtu kagawa utamu kwa mjeda, mdogo mtu kagawa utamu kwa muuni wa Kinondoni. Hicho ndicho ambacho alikiandika meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kuhusiana na hiki ambacho kimejiri, lakini pia kuhusiana na hiki ambacho kiliweza kutokea kwa maana ya wananchi Young Africans kukosa matokeo ya alama tatu muhimu katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia baada ya mchezo kuweza kumalizika pia klabu ya Simba kwa maana ukurasa rasmi wa Simba Sports Club ukaenda kucomment kwenye peji ya Young Africans. Young Africans wakaandika mchezo umemalizika, Bila bila, kwa maana 0-0, lakini Simba Sports Club wakaenda kucomment pale kwamba tumefurahi. Yes, comment ya Simba ikasomeka hivyo kwa uzuri kabisa kuhusiana na hiyo post ya wananchi Young Africans. Yes, hii ndio utani wa jadi ambao unaendelea katika soka, lakini pia ndio utani wa jadi kabisa ambao umezoeleka kati ya Simba na Yanga. Ni timu ambazo zikikutana, utani ni sehemu ya maisha ya kwao, lakini pia utani ni sehemu ya hizi timu. Weka maoni yako hapo kwamba Young Africans atasalia kileleni hapo hapo ama Simba unamuona akishusha Young Africans kileleni hapo na Simba akikaa katika nafasi hiyo. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.